Hii ndiyo Santiago Bernabeu, machinjio ya Los Blancos na fahari ya jiji la Madrid nchini Uhispania. Uwanja huu wenye uwezo vingine vya soka. Lakini je, unajua Santiago Bernabeu ndio kiwanja pekee duniani ambacho sehemu yake ya kuchezea, kwa maana ya kwamba pitch, hushushwa chini ya ardhi mara baada ya matumizi? Yamkini hujanielewa. Bas, leta sikio lako niling'ate ipasavyo upate kunielewa. Moja ya changamoto kubwa katika viwanja vya soka ni utunzaji wa nyasi halisia, hasa vinapotumika kwa matukio mbalimbali. Matumizi mengi hulifanya eneo la kuchezea kuchakaa mapema hata kabla halijafikia muda wake wa matunzo. Mwanga wa LED unaochukua nafasi ya jua, umwagiliaji wa kisasa na mashine za kukata nyasi zinazoendeshwa kwa akili bandia. Teknolojia hii imeufanya Bernabeu kubadilishwa haraka kwa shughuli tofauti tofauti bila kuathiri ubora wa nyasi zake. State Farm Stadium Marekani, hakuna hata mmoja wao unaoweza kuulinganisha na Bernabeu. Kwao pitch inasogezwa tu, lakini kwa Bernabeu uwepo wa underground greenhouse, kwa maana ya paa la kisasa linalofungwa na kufunguliwa kulingana na hali ya hewa au tukio linalofanyika. Pia eneo la ndani lina skrini ya 360 gigantic LED screen inayozunguka uwanja mzima kwa nyuzi 360 ikitumika kuonesha matokeo, takwimu, matangazo na taarifa kwa mashabiki kwa ubora wa 4K. Maboresho haya na mengine mengi yamefanya gharama ya ukarabati kufikia zaidi ya euro bilioni 1.5, sawa na pesa za Kitanzania shilingi trilioni 300 hadi 350 kwa mwaka, wastani wa euro milioni 1 kwa siku, sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 3 kwa siku. Haya ndiyo matokeo ya teknolojia katika sekta ya michezo na burudani. Mimi naitwa Kidu, ukipenda niite kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji, na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media.